Hello, mpendwa mtazamaji wa Team Dave. Yaani najua mambo mengine yanafanyika mpaka mtu unatulia, unashindwa sasa utafanya nini ama utaongea nini. Manake ni juzi tu Senior Dave ameweza kuokolewa, ametoka kule mahali alikuwa kwa mateso, kwa shida. Haya basi, leo tena ndio haya yamemkuta. Hili lisura limeweza limemfanyia maajabu tena. Yaani amemdanganya kabisa. Eti njoo, mimi nimeweza kuona huyu jamaa wa True K TV ako wapi, njoo. Na hivyo ndivyo amemfanya mpaka amempembeleza, ameenda akitafuta mwenzake tu kwa sababu ya ile huruma ambayo Senior Dave ako nayo, akienda kumtafuta mwenzake. Haya basi, ndio hivyo sasa hivi vile tunaongea, naye pia ameweza kutekwa nyara. Lakini hawa watu wanafaa kufanyiwa nini? Hawa watu ni waletwe chini, ni mtu apigwe risasi ile ya matako, kama vile Simeon anasemanga, apigwe risasi, angushwe chini. Manake sasa angalia mambo yenye wanaendelea kufanya. Yaani ni drama moja tuende kwa ingine, yaani mambo ni hayo tu. Jameni, wamefanya vibaya sana. Ya tulikuwa tumeongea tukiwa na Simeon mchana, wakawa tumeongea na Senior Dave. Si vizuri, haingekuwa vizuri kabisa Senior Dave aweze kuenda hapo mahali ameenda peke yake. Na kweli ukiangalia ukiona hapa watu bado wanamtega, maana hata yule mama kwanza mwenye alikuwa amemteka nyara mara ya kwanza bado hajamaliza kisasi. Yule mama bado kisasi kiko, bado anasikia roho yake haijakubali kabisa. Maana yale yenye alikuwa amepanga kuyafanya hajamaliza. Yale mambo Freddy alifanya mara ya kwanza, wakang'ang'ana na True K TV mpaka wakaweza kumuokoa Senior Dave. Unafikiri hata wale maguni si waliweza kusikia raha? Maana waliweza risasi ilipiwa moja ya pili, mmoja akiwekwa chini, wakikimbia wengine kwenda hapa na kule. Haya, hivyo ndivyo aliokolewa na akaweza kutolewa kule. Ile pesa yenye walikuwa wanahitaji hawakuweza kupata. Sasa unafikiri hao maguni watakuwa bado mahali wako wamerelax eti sasa hapo ndio wameachia hivyo? Mimi sasa hapa nakuambia suspect wa kwanza mwenye anafaa kuangaliwa mahali yuko ni yule mama yule wa kujisifu tu, wa kuinua tu mdomo kwenda juu na kusema mimi ni tajiri, nitaweza kukulipa. Lakini wapi, pesa hakuna. Ni maskini hapo, lakini anakaa kulinga tu anasema mimi ni boss lady. Boss lady wapi? Huyo mama kwanza, yeye ndiye ataangaliwa wa kwanza. Na sisi kama Team Dave tuweze kusimama pamoja na Senior Dave sasa hivi katika hii shida ambayo tena imeingia. Maana tangu hapo nyuma tulikuwa tunaongea ni True K TV alikuwa ameshikwa, ametekwa nyara. Yeye ndiyo tulikuwa tuwashughulikia tuone vile ataweza kupatikana. Sasa in the process, sasa jambo limeweza kuongezeka tena zaidi. Sasa itabidi tuorganize vile tunafanya sisi sote kesho, tuingie field, tutafute, tuangalie tutasaidiana namna gani. Manake hata Senior Dave akiwa anaenda kutafuta True K TV ameweza kusema urafiki ni ule urafiki wa kweli. Urafiki yani unaweza ukaamua kabisa huyu ni rafiki yako, utamfanyia nini? Utamfanyia nini? Maana ni rafiki yako, amekusaidia kwa hali zote. Sasa itabidi hata wewe mahali huko unajikakamua tu ili uweze angalau kumsaidia rafiki yako. Ndio huo upendo ndio umemsukuma Senior Dave mpaka ameweza tena kwa mara nyingine kuingia kwa mtego wa hawa magoons. Lakini mimi kitu ninaamini, tukishikana mkono na tusaongea na Simeon Tayari tutapanga na wengine tuweze kujua vile tutaweza kusaidiana kwa njia yoyote ile, tuweze kuona kuwa tumeweza kupata msaada na kuweza kuwapata mahali wamechukuliwa. Maana mimi kitu chenye ninajua cha kwanza kabisa, tunaanza kwanza kuangalia kutoka kwa wale wale wenye walimchukua mara ya kwanza. Halafu suspect mwingine mwenye ataangaliliwa aulisiwe, Anita pia ataulisiwa. Maana yeye pia amekuwa akilipa watu. Jeremy ametokea amesema alimlipa pesa kabisa ili aweze kumharibia Senior Dave China, ili aweze kusema Senior Dave ana haki. Hiyo yote ilikuwa ni mipango ya Anita. Sasa pia kuna uwezekano yeye pia atakuwa katika hii group. Ndio manake sasa hivi yeye ametengeneza video mchana akisema ametoka ameenda huko ushago ili akuje kusema hayo mambo yote ya kihappen, yeye hakuwa, alikuwa ushago. Tunajua. Na msidhani serikali iko na mkono mfupi. Serikali ina mkono mrefu. Na macho ya serikali ni marefu sana. Tunaangalia. Na yote haya tunaenda kuyasort out clear. Kila kitu kiwe sawa. Yes. Lazima tufanye hayo. Hatuwezi kuacha hivyo. Mbona tuangalie watu wakiwa, yani hata ukiangalia huyo jamaa mwenye alikuwa hapa anasema, hey, nataka pesa yangu, pesa yangu, pesa yangu. Ukimwangalia mwenyewe ameparara, hata nguo zenyewe zenye amevaa utaona huyu kweli ni yule wa maskini, maskini mwenyewe. Yani ni jamaa mwenye yeye ni anataka apate tu kitu pesa kidogo, umpate yeye yuko tu hapo na mogoka amejaza kwa mdomo akitafuna. Ama ndio huyo ametoka hapo, basi ndio yule ni pombe peke yake anakonga. Ii. Na kujua si kitu ya maana, si mtu mwenye anaweza akawa anafanya kitu constructive. No. Ni mtu tu wa kupoteza tu. Na hawa ambao wanaotumwa ni wale watu ambao wako hoe hai, hawana chochote, mpaka mtu anaweza akaangalia akaona, huyu hata nikimwambia nenda tu nitakulipa tu vipesa vidogo tu, ataenda na afanye vile anataka. Haya. Ni watu kama hao, mtu mwenye haelewi, hajui afanye nini, yeye kazi yake ni kutembea tembea tu, hana la kufanya, hana kazi ya kufanya. Na hata wengine ni wavivu, hata akipewa kazi hawezi akafanya. Ndio sasa mimi ninasema hawa watu wakipatikana hakuna kupembeleza. Kwanza tutumie hekima, pole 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 pole, tuweze kupata Senior Dave, tuweze kumpata True TV. Tukishapata hawa watu wote, sasa ni kuanza kuongoza hawa watu mmoja baada ya mwingine, hakuna kusamia. Manake sasa wamezoea, wamezoea, imekuwa ni mazoea sasa, imekuwa ni mazoea sasa, imekuwa ni mazoea ile ya ambayo hatutaki kabisa. Yaani ni msaa msaa ambayo saa hii umetunga usaa. Haya, lakini msijali, msione kama mmefanya mkajiwa hivyo. Chuma chenu kimotoni. Chuma chenu kimotoni. Saa hii sasa ndio mmegusa babaya. Ni kama sasa mtu mwenye ameenda akaona nyuki na akaigusa kwa matako. Ndio hiyo msafanya. Nyinyi endelea kugusa matako ya nyuki. Basi msagusa sasa, ngojea tu misare sasa. Si kitambo, ngojea. Hayo yote mtasikia mafanisi, mtasikia vile kutakuwa kumelipuka. Hapa lazima watu wataralishwa chini. Mtu mpaka ataenda. Mtu ataenda. Mimi nawaambia. Kwenda mtu ataenda. Senior Dave, muwe na usiku mwema na tumweke Senior Dave kwa maombi sana. Team Dave, tumuombee Senior Dave kabisa, tumweke kwa maombi. Mimi hapa nitamuombea na ninaamini wewe mahali huko utakuwa umemuombea na kuna wengine bado wanaendelea kumuombea. Tunaamini ikifika siku ya kesho tukitoka kushughulika, hali itakuwa ni hali mzuri na tutakuwa tumepata majibu mazuri. Tuwe na imani moja na hii mambo ya zenye hazina msingi tujaribu kuweka kando. Ndugu zangu, tusapotiane. Nawashukuru, nawapenda sana. Endelea kusubscribe.
Ila tunafika kwa ground tuweze kufanya mipango yote iwe sawa. Usiku mwema.